Kama wewe ndo unajua kwamba upo na mtu kwa malengo gani. Kama una malengo na mtu, usimwaminishe mtu kwamba unaweza kuwa malengo na yeye.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, kuna mwingine unakuta anamgusia kabisa mwanamke, mimi nitakuoa, labda let's say tutakuja kuwa na watoto.
Okay.
Yaani kuna ile imagination ambayo anamtengenezea mwanamke.
Okay, yes, kweli.
Kumbe ile imagination ni haipo, yani ya haipo, yani kwa kwenye fikra zake.
Hai.
Ni ile tu kuendelea kumkeep yule mdada ili aendelee kumtumia kwa manufaa yake.
Uongo mtupu. Mm. Na kuna mtu kasema eti wanaume anakutongoza kwa mara ya kwanza, ukikaa kimya kidogo na ndio imeisha hiyo, wala akurudie. Huwa mnakwazika mkiwa na mtu akakwambia nakupenda, alafu ukaambia subiria kwanza, ndo akaondoka kwa heri.
Kwa mimi binafsi ndo nashukuru.
Ah, kikawaida wanawake. Usijiongelee wewe, tunaongelea wanawake.
Kwa wanawake hiyo inawaumiza kwa sababu kuna mwingine labda unakuta anaogopa, unakuta ni kweli anahisia na yule mtu, ila anaogopa kwamba nikikubali haraka haraka labda atanifikiria vibaya, labda mimi muuni, mbona kama hatuthamini, labda tuna kama mbona ni kama rahisi, amenipata kiurahisi, ya vitu kama hivyo.
Inauma. Mm. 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 Alafu akiondoka ndo imeisha hiyo.
Ya, ila mimi nachoamini kwamba kama mtu anampenda mtu kweli, mwanamke atampambania.
Mm. Mm. Okay.
Yes, atampambania hata akiwa amekataliwa mara ngapi.
Ah, sasa sisi wanaume sasa hivi hatutaki kuteseka. Yaani tukose hela alafu tena tukose penzi, hapana.
Ah, no, issue sio kama kuteseka. Kama ni kweli unampenda mtu, mpambanie, muonyeshe kwamba wewe una uhitaji gani na yeye.
Mm. Nakupenda. Sawa.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Unasemaje? Subiri kesho, kesho kutwa, siku tatu.
Ndio.
Hapana, hapana. Unapotezea. Sasa nyinyi mnataka mtusumbue wakati sasa dunia imeshabadilika, hatusumbuki tena na vitu vidogo vidogo.
Yaani sio kusumbuka, kwani kumpenda mtu ni kusumbuka?
Eh. Ah ah. Yaani mtu ambaye anakupenda unamjua tu ndani ya siku mbili tatu, unajua huyu hapa hapa anipenda huyu. Sasa unazunguka nini sasa?
Yaani unatakiwa, yaani Jose, unatakiwa kwamba kama unampenda mtu kweli, mpambanie.
Mm. Ah we.
Mpambanie. Yaani muonyeshe kwamba yaani yeye ni wa thamani, muonyeshe, yani mfate, mwambie, yani hivyo, yani sometimes pia hiyo inaleta tija.
Ehe. Okay.
Na hiyo pia inaweza ikasaidia kwamba hata wewe mwenyewe kwenye kuvunja mahusiano utaona kwamba yaani utapata ugumu.
Mm. Mm.
Sasa yule mwanamke kweli nilimhangaikia. Yaani kuna zile moment nilienda mpaka kwao, nikasubiri pale nje mpaka atoke.
Okay. Ah, kaso.
Yes, nimeaso. Yaani kiasi kwamba kuna zile moments zinawarudisha nyuma kwa sababu mahusiano kukaa muda mrefu, kitu ambacho kinachangia ni zile moment.
Okay.
Kwa hata mkitaka kuachana, kuna ile mnafikiria mmetoka wapi, mmeanzia wapi.
Mm.
Ila kama ni mahusiano tu yalitokea tu kwamba yeye nakupenda nakupenda pia nini, yani hakutakuwa na thamani la hilo penzi.
Kweli eh?
Yes.
Sasa wanaume sasa hivi hataki kuteseka. Yaani unanyima pesa wakati kuna mtu ambaye naweza nikamfuata na nikapata kiurahisi.
Ni sababu utakuwa umefuata kitu, ila kama umempenda mtu unampambania.
Kweli eh?
Unampambania.
Aya, hivi ehe, kwa wanaume.
Kwa wanaume kidogo ni changamoto kwa sababu muda mwingine yani mtu anachiti kwa sababu hana sababu.
Mm. Okay.
Yes, unaweza kukuta anapata jambo mara kwa mara ila si kwa sababu amekuwa attracted na mtu nje.
Mm. Okay.
Yes.
Kwa hiyo mwanaume ana uwezo wa kuwa anafanya kila siku na mtu wake na bado akachiti nje.
Ndio, akatamani kujua huko nje kuna kitu gani kigeni kipi.
Ah, sasa mbona kuna muda huwa mnatukamua kabisa na huna haja ya kuangalia mtu nje, ina maana watu wanastore wapi zile?
Sio kweli. Akikutana na mtu mpya yani ni kama ndo anaanza yani. Hata kama ni dakika.